Tuko hapa jioni ya leo kutambulisha rasmi festival kubwa sana haijaitokea Afrika Mashariki na Kati. Tunasema kwamba sasa hivi tunataka watu wakae wajue kwamba Afrika Mashariki na Kati kuna festival. Tunataka hii festival ijulikane dunia nzima. Watu wakija wanakuja kwenye festival ya East Africa. Tunaita Oktoba, Serengeti Oktoba Festival, Beer Festival. Sasa basi kwenye hii sisi tunasema kwamba tunataka watu wajue bia zetu pamoja na tamaduni zetu. Ya? Tamaduni zetu za Afrika Mashariki, tamaduni zetu za Wakenya, tamaduni zetu za Waganda, tamaduni zetu za South Sudan na tamaduni zetu za sisi sasa kama Watanzania. Tamaduni zetu ni zipi? Tunakulaje chakula chetu? Tunachezaje mziki wetu? Tunakunywaje bia yetu? Tunachezaje michezo yetu? Rede zetu, mechi za mchangani, tunasafiri vipi? Baskeli zetu na bajaji zetu. Hii ndiyo Serengeti Oktoberfest ya Serengeti ambayo itakuwa inaletwa na Serengeti Lite, ambayo hiyo event itafanyika kubwa tarehe 21 mwezi wa 10 hapa hapa kwenye viwanja vya Coco Beach.
Hii itakuwa festival kubwa sana Afrika Mashariki, tunaleta hapa Tanzania for the first time. Inafanyika pia nchi nyingine, Kenya, Uganda na South Sudan, lakini hapa Tanzania tunaufanya sisi kama nyumbani, kama alivyosema, tunaonyesha how we do, how we drink, tunafanya tuna music yetu kama mnavyoona hapa jamani, fashion and art, tunakula chakula, chips mayai, mishkaki, mihogo ya Coco Beach, gaming, rede, mpira kwenye beach, lakini pia tunasafirije bajaji na kadhalika. Lakini hatutasahau kwamba kwenye hii festival itakuwa tarehe 21 tunazingatia pia mazingira. Tumeweka vitu, mikakati mizuri kwamba hatutaharibu mazingira. Tumeweka mikakati mizuri kwamba kila mtu ataenjoy kistaarabu pia, lakini pia kila mtu aenjoy at the end of the day. Hii ni festival imeletwa kwenu na Serengeti Lite Vibes Party.
Lakini tutaleta ajira za watu zaidi ya 500 katika fani tofauti. Mmeona fashion show, kutakuwa na art, kutakuwa mimi nimevalishwa leo, watakuwepo wengi kama hawa. Tunahakikisha kwamba unywaji pombe tunajua sio ukinywa sana inaleta athari kwenye jamii. Kwa hiyo tutahakikisha hata wateja wetu wakimaliza watapanda bajaji ambazo ni woja wa shirika tutakaofanya nao kazi waweze kurudi nyumbani salama. Hiyo ni kurudisha katika jamii. Hapa Coco Beach, hichi ni kimoja kivuto cha Dar es Salaam na Tanzania nzima, ufukwe wetu wa bahari. Tunashukuru sana serikali imetupa nafasi ya kuweza kufanya hili tamasha katika ufukwe wa bahari ya Coco Beach. Tunataka kuonyesha Watanzania hivi ndio tunavyofanya katika kula raha. Sasa karibuni sana tarehe 21 mwezi wa 10.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.